Usiku wa kuamkia Jumamosi daima utasalia akilini mwa Francis Abucheri. Hii ni kufuatia kisa ambapo alimpoteza binamu yake Francis Ambundo aliyepigwa risasi kufuatia mzozo katika barabara ya Naivasha, kaunti ya Nairobi, muda mfupi baada ya kutoka katika maeneo ya burudani.
Shida ya kwanza ilianzia hapo Max Care. Sisi kwa join main road, the guy came very fast mpaka karibu atugonge. Makazi nakasema tu, "Hey, what's wrong with this guy? Nini mbaya na yeye?" But akafaya, hakuchukulia serious. Kajua tu pengine nini yake. Tukaenda. So, karibu na Deliverance, huyu jamaa tena akatokezea from nowhere. Sisi tunaenda hivi, akatokezea mbele yetu hivi. So marehemu akakuwa very careful, karibu amgonge, lakini akaswerve.
Okay.
Akaswerve, akamwani alimwepa. Sasa gari zikakuwa hivi kwa barabara.
So hii ilikuwa upande mmoja na ile ingine
Iko pande mmoja, lakini zinaelekea upande wa Kawangware sasa. So ziko hivi. Ndio marehemu akazima gari, akatokezea nje, akatoka nje na ndugu yake wakatoka nje. Kitambo aulizewe maswali, hii mimi nilisikia tu akiuliza swali moja. Kwani nyinyi ni nani? Eh? Na akarudia kuuliza swali, kwani nyinyi ni nani? Mimi sikuwa nimetoka kwa gari. Nilisikia bunduki. Twa twa. Nikachanganyikiwa nifanye nini? Akauliza kuna mtu mwingine? Mimi nikaitikia mimi ni niko. Akaniambia can you come out? Ameshika bunduki hivi. Can you come out? Nikaobey order zake nikatoka. Manake sijui ni jambazi ama sijui ni polisi. Nikatoka nje. Akaniambia lie down na usijaribu kufanya chochote.
Matukio ambayo kwake yamesalia tu kama ndoto. Mshukiwa huyo Frederick Mwaniki ambaye ni meneja katika shirika la bima la ICA Lion Group, kulingana na polisi, alijisalimisha kwa maafisa wa usalama katika kituo cha Kabete na kuripoti kisa hicho, akidai kuwa watatu hao walisimamisha ghafla gari lao mbele ya gari lake. Nyumbani kwa marehemu eneo la Dagoretti, mbiwi la simanzi likigubika familia ya marehemu. Marehemu Francis Ambundo aliyekuwa na umri wa miaka 44 amemwacha mjane na watoto wanne walio na umri wa miaka 15, miaka 12, miaka 7 na miaka 3.
Tulizungumza kitu kama saa 2, akaniuliza niletee watoto mkate. Nikamwambia ukikumbuka waletee mkate ndio at least akule kesho sababu ako kwa nyumba.
Mkewe ambaye ni mke wa nyumbani akitaka uchunguzi kufanywa ili kubaini yaliyojiri na haki kutendeka.
Sasa mimi sina kazi. Mwenye alikuwa anafanya kazi ndio mzee wangu. Na alikuwa ananifanyia kila kitu, shopping, kila kitu ile nilikuwa nataka alikuwa ananifanyia. Sasa mimi nimebaki hivyo mjane na sina kazi.
Ningependa pia kuhimiza wale watu ambao wako na barua za kumiliki bunduki ambao ni raia waweze kujua ni kwa nini wanamiliki bunduki hizo na sio tu kuzitumia holela.
Huku familia ya marehemu ikiomboleza, polisi katika kituo cha polisi cha Kabete wanaendelea na uchunguzi huku mshukiwa akitarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Ni katika eneo hili ambapo marehemu Francis Ambundo alikutana na mauti yake baada ya kupigwa risasi na jamaa anayemiliki bunduki kihalali. Lakini swali linaloibuka ni je, kuna mafunzo hutolewa kabla ya mtu kupewa leseni ya kumiliki bunduki humu nchini? Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.